Timu ikiwa haijiwezi kulipa madeni au haijiwezi, kwa hiyo lazima uweke standard. Ndio maana sisi wazungu wanataka usajili wako, unahitaji ile financial fair inaitwa ile financial ni kwamba nataka kipato chako cha klabu ndio kiendane na usajili wako unaofanya.
Financial fair play cha club.
So ukachukua hela huko sehemu uje hapo baadaye uje kutusumbua katika masuala ya nini hapa taki. Nataka fair play. Sasa ndio hapa nyumbani kwetu. Klabu uwezo wako wa kawaida. Unajitutumua kushindana na watu magiant. Mwisho wa siku unapata madeni makubwa. Unadaiwa madeni, ulipi watu madeni. Mwaka jana walifaulisha mzigo. Unajua wanaita kufaulisha mzigo. Mzigo ulioelemea wakafaulisha container.
Kivipi?
Au juu hiyo. Unafika mpaka Kibaha hapo mzigo wakashinda ule kwenye mizani pale unaofaulisha.
Sijaelewa. Unapunguzia mahala pengine.
Kilo. Mwaka jana walipunguza kilo. Walimpa mzigo mwenzie. Kwa hiyo at least kidogo wakapata nafasi hata ya kusajili. Sasa mwaka huu hali itakuwa mbaya ninavyoona.
Kwani hawana mzigo?
Wana madeni mengi sana. Japokuwa kuna sehemu ukienda kuchukua mke, hii ndio sifa nzuri wanaipenda. Sababu wanaamini mtoto wao tu ana njaa. Lakini kwenye mpira mbaya, sifa hapendi hiyo. Kwa sababu unadhulumu nafsi za watu.
Watu wanadai haki zao.
Kwa sababu hiyo nguvu ya mpira ni ndogo sana.
Hasa kwa nini wasitumie tu uwezo waliokuwa nao? Kwani kuna shida?
Na wao yani wanapenda kujitutumua. Yaani mimi si kama labda wanakuwa yani kama labda unajua kuna ile nahisi kama labda inakuwa kama wanafanya signing ambazo baadaye wajua yakitupalia watupe tu nyumba ya pili, ile inawezekana au uone hicho kitu hicho.
Kirahisi hivyo mpira ndo unaendeshwa hivyo.
Najaribu kuanza kufikiria ni wakina nani hao ili nijue kama inawezekana inawezekana.
Na makaja mnyingine na tuchukue tu, sababu unajua mara nyingi wao wanapenda ile competition ile. Wanapoingia watu nao wanaingia kweli. Lakini sasa mwisho wa siku unakuta sasa lawama zinakuwa nyingi. Yaani kila unakuta unajua mtu hawasemi tu sababu wanaogopa.
Ah, basi nishaelewa.
Kuna wakati jua ukisema jua wanaogopa na hofia sababu unajua tena wanaogopa kwa sababu hawasemi.
Ah, kama ni hiyo kusema tunaogopa Momo, mimi mwenyewe ngoja nifunge mdomo wangu.
Lakini sasa mimi wananisumbua sana wachezaji. Sana. Wengine sijui wengine hawajui Kiswahili.
Uwasemelee.
Aita dele, zedele, zedele ndio mzaku dele. Sasa zedele, zedele.
Wanaita zedele.
Mtetezi wao Dele.
Wengine sasa sababu hawajui Kiswahili hasemi za ndani, anasema inside.
Alafu unajua ngwambie, katika madeni ya kuogopa, ogopa sana madeni ya kimataifa. Ya hawa ambao hawajui Kiswahili hawa.
Hiyo mbaya.
Professional.
Ambao hawajui Kiswahili. Madeni yao unajua haya hayatatuliwi Karume.
Kas.
Kule
Alafu usiombe mtu akakudai kwa Kiingereza.
Speed hiyo.
unajua ukishapelekwa kule ndo nasikia, ukishapelekwa kule ndo nasikia umefungiwa madirisha matatu.
Mawili mpaka ulipe mishahara.
Hasa kwa hawa sisi hawa wanauli sijui mua sijui umepanda basi sijui umefanya nini kutoka kwenye hii mikoa hapa. Nyinyi madeni yenu Karume.
Na kama mwenyewe wanaangalia tu.
Sasa Karume kule umempeleka nani? Yaani unamdai nani?
Ndo ile Karume ni sana ile mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Sasa hatma inakuwaje Momo?
Unamdai nani? Kwa sababu ukifika Karume unamdai nani?
Hatma ni kulipa, kama sio kulipa.
Sasa umeshasema mzigo umekuwa mkubwa sana.
Uzuri wa watu wengi walikopo nao, wengi walikopo nao ni wapo wao wenyewe. Wale ambao waliachana nao kipindi kile ndio walifaulisha mzigo. Kwa hiyo mtu akienda kudai madai yake, adai kupitia hiyo klabu, anadai kupitia klabu nyingine.
Aha.
Walifaulisha mzigo. Hiyo sasa sababu ndio nimecheka jojo, nimecheka huyo wa mwisho huyo alinifuata huyo. Yaani yeye kidogo Kiingereza sio mzuri sana. Yeye najua Kilingala. Basi ndo anipiga inside ndo za ndani.